Asante kwa neema, asante kwa fadhili zako, asante Bwana kwa ajili ya uzima. Ninakushukuru Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru Bwana usiyeshindwa, ninakushukuru Mungu muumbaji wa dunia na vyote viijazavyo. Ninakushukuru Mungu unayetenda kazi katika namna ya kipekee, katika namna ambayo hapana mwanadamu anaweza kufananisha, hapana mwanadamu anaweza kuigilizia, hapana mwanadamu anaweza kufanya hata robo ya kile kitu ambacho Bwana wewe unafanya. Hakika Mungu, tunakuja mbele zako majira kama haya, tunasema asante e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima uliotujalia, tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetujalia, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya fadhili zako, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu tena Bwana ambao umekuwa pamoja na sisi, ambao umetulinda Bwana. Asante kwa ajili ya wiki nzima, asante kwa ajili ya wakati wote ambao umekuwa pamoja na sisi. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja Bwana. Tizama, umekuwa pamoja na sisi, si kwa nguvu zetu, ni kwa neema yako tu e Bwana. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante, tunakurudishia sifa na utukufu Mfalme, katika jina la Yesu. Baba, tunakuadhimisha, tunakuabudu, tunakutukuza wewe, maana unastahili. Hakuna mwingine kama wewe Jehova, hakuna wa kufananishwa na wewe Baba, unastahili kuabudiwa. Tunakuja mbele zako Bwana, tizama, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Bwana kwa kila namna ambapo tumekukosa, kwa kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, kwa kila namna ambapo e Bwana tumekukosea tukapungukiwa na utukufu wako katika maisha yetu e Bwana, tukakufanya Mungu tukashindwa kukusikia wewe kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya uovu wetu Bwana. Ninakuja mbele zako na nyenyekea, naomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia zetu Baba, naomba rehema Bwana kwa ajili ya maanga tuliyopo, kwa ajili ya ardhi tuliyopo Bwana, katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako e Bwana, tunakuomba utakaso wako e Bwana, tunaomba utakaso wako e Bwana. Tumekukosa Bwana, tunaomba uturehemu Bwana. Muda mwingine tumeshindwa kuwa watu wa haki, muda mwingine e Bwana tumewaonea wengine, muda mwingine e Bwana tumefanya uzinzi, muda mwingine e Bwana tumesema uongo, muda mwingine e Bwana umetuelekeza vitu lakini tumeshindwa kutekeleza yale ambayo umetuambia tuyafanye, yale ambayo umetuambia tusiyafanye, ndio hayo tumejikuta ya kwamba tunayafanya. E Mungu, ninakuomba rehema, ninakuomba msamaha Bwana, ninakiri dhambi zote Bwana tulizozitenda, tunaomba utusamee na kuturehemu kwa sababu tumekuwa wakosaji mbele zako. Tunaomba msamaha Bwana katika jina la Yesu. Naomba rehema, naomba utakaso wako Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa e Bwana. Acha damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema, acha damu ya Yesu ikapate kwenda kututakasa, acha damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema, ikatuondolee, ikatuondoshee kila nguvu mbaya, kila kazi za giza katika jina la Yesu. Basi majira haya, Roho Mtakatifu, hatuwezi kufanya chochote Bwana kama tukienda peke yetu. Roho Mtakatifu, Roho msaidizi Bwana, tunakuomba karibu Bwana, uchukue nafasi yako mahali hapa. Karibu tusaidie kuomba, karibu tusaidie kuabudu, karibu tusaidie kukuomba Bwana, utusaidie kuelewa yale ambayo unasema nasi, utusaidie kuelewa yale ambayo Roho unasema na kanisa lako katika jina la Yesu. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye umekwisha kumwachilia, Roho wako Mtakatifu ambaye anatenda kazi hata sasa, akitusaidia, akitufundisha, akituelekeza Bwana, akitupa dhamiri njema ndani yetu, ambapo Bwana pale ambapo tunaona tunakosea, akituambia, akituelekeza, akitufundisha, akituonya, akitukanya Bwana, ninasema asante Bwana. Basi ninakuomba Bwana, nakabidhi kila mmoja mikononi mwako Bwana, ninaachilia damu ya Yesu katika maanga ya kila mmoja Bwana, asiwepo yoyote wa kuharibiwa anga lake ili kwamba ashindwe kuelewa lile neno ambalo unalisema, asiwepo yoyote wa kuharibiwa anga lake ili kwamba mambo yake yakapate kwenda kushindwa kuendelea mbele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uzima kwa ajili ya kila mmoja, naomba uzima katika roho, uzima katika mwili, katika jina la Yesu. Uponyaji wako ukapate kwenda kuponya Bwana, watu wako wakapate kwenda kulisikia neno lako, watu wako wakapate kwenda kulisikia neno lako, na watu wako wakapate kwenda kuponywa sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mahitaji yao, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe unakwenda kutenda. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe unakwenda kufanya. Njia zako hazichunguziki Bwana. Ninakuabudu na ninakutukuza, ninaliinua jina lako mahali hapa Bwana. Ninakutukuza wewe unayestahili kuabudiwa, ninakutukuza wewe unayestahili kusifiwa. Hakuna zaidi yako e Bwana. Pokea sifa na shukrani na utukufu e Mungu wetu, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani tunaomba katika jina la Yesu, amen. Asante Bwana. Yes, Jesus, thank you. Asante kwa ajili ya neema.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu wetu amekuwa ni mwema tena, ametupa neema tena siku ya leo ya kuwepo mahali hapa na kuliitia jina lake. Hakika tunaiona ni neema kubwa ya Mungu. Hakika tunaona ya kwamba si kwa nguvu zetu, lakini ni kwa neema yake tu. Basi siku ya leo ninasikia moyoni mwangu ya kwamba twende tukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Amina. Twende tukaliitie jina la Bwana, tukamwabudu Mungu, maana ni yeye anayestahili kuabudiwa. Tukisoma Zaburi ya 96, fungua Zaburi ya 96. Zaburi ya 96, tuanze mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, nitasoma kwa jina la Yesu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Tunamwabudu Mungu aliyezifanya mbingu. Mungu muumbaji wa vitu vyote. Anaendelea kusema mstari wa 6, heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana enye jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki, naam ulimwengu umethibitika, usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote viijazavyo. Mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo, ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja. Kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Haleluya. Inatupasa kumwabudu Mungu. Tukisoma tena katika kile kitabu cha hii Zaburi, lakini Zaburi ya 139 mstari wake wa 13 na wa 14, neno la Mungu linasema kwamba maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Amina. Leo ninasikia ndani ya moyo wangu ya kuwa katika nyakati kama hizi twende kumwabudu Mungu wetu. Amina. Twende tukamwabudu, tukamtolee Mungu wetu ibada ya kweli, maana yeye ndiye muumba wetu. Amina. Sisi hatujajijia tu hapa duniani, wala hakuna kitu ambacho kimetokea tu hapa duniani. Vitu vyote vimeumbwa na Mungu ndio muumbaji wa vitu vyote. Kwa hivyo inatupasa tumwabudu, inatupasa mioyo yetu tuitoe kwake yeye Mungu. Amina. Kumwabudu Mungu ni tendo la kumheshimu Mungu, kumtukuza, kumpenda na kujisalimisha kwa Mungu kwa moyo wote, roho yote, akili yote, matendo na kila kitu ambacho uko nacho. Kumwabudu Mungu au ibada ni kumtambua Mungu kuwa ni mkuu katika vyote. Unavyomwabudu Mungu unatambua ya kwamba Mungu yeye ni mkuu. Unajua ya kwamba kumbe hakuna lolote linalowezekana pasipo yeye. Kumbe mimi hata hii pumzi ninayoivuta, hata kuamka, ni yeye Mungu ndiye anayenisaidia. Kutoka nyumbani kwangu kwenda kwenye shughuli zangu na kurejea nyumbani salama, na watu wa nyumbani kwangu kurejea nyumbani kwangu salama, na wale walioko mbali na mimi kuwa salama kule waliko. Kumbe ni Mungu peke yake ndio anayetuwezesha katika yote. Kupata mkate wa kila siku ni Mungu ndio anayetuwezesha. Kutoka kwa ajili ya kwenda kufanya lile kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha ya kila mmoja, kumbe ni Mungu ndio ambaye anatuwezesha. Tukisoma kitabu cha Zaburi ya 95 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, nitasoma katika jina la Yesu.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Sisi tumeumbwa na Mungu, kwa hiyo inatupasa tumwabudu, inatupasa tutetemeke mbele zake, tumpe ibada za dhati za ndani ya mioyo yetu. Ibada ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Unayempenda kwa moyo wote utamheshimu na kufuata yale anayokuelekeza na hata kwenda zaidi ya yale anayokuelekeza au ambayo anataka uyafanye. You will go over and beyond, au unaweza kusema katika Kiswahili cha sasa kwamba unajiongeza kwa mtu ambaye unampenda utajiongeza, utafikiria zaidi kwamba nifanye lipi zaidi ili niweze kumwonyesha upendo wangu zaidi, ili aweze kuufurahia upendo wangu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unampenda kwa moyo wa dhati. Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu sisi, ili kwamba tusije tukafa katika dhambi, bali tukombolewe kutoka katika ile hali ya dhambi. Na ukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17, twende tukasome katika jina la Yesu. Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 16 na wa 17, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ni upendo wa namna gani? Unayempenda kwa dhati hautaona shida kumtolea kile kitu chako cha thamani kabisa. Amina. Tukisoma pia neno la Mungu katika Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 22 mstari wake wa 37. Mathayo 22 mstari wake wa 37. Neno la Mungu linasema kwamba akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Haleluya. Ninaposema kitu cha thamani, si fedha peke yake, bali hata muda, usikivu, kujitolea, kutii, ule moyo wa kuendelea kujitoa, hivyo vyote ni vitu vya thamani. Kwa sababu muda ni kitu cha thamani sana. Mtu anapokupa muda wake, Kwa hiyo sasa na wewe unayempenda utamtolea muda wako. Amina. Ibada ya kweli ni kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Ibada ya kweli inahusisha kutoa maisha yetu kwa Mungu na kuishi katika utakatifu. Tukisoma kile kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba, Warumi 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Umeona, kujitoa miili, amina, kujitoa kwa ajili ya Mungu ndio ibada yenye maana. Ibada ya kweli ni pale ambapo unamwabudu Mungu katika roho na kweli, maana Mungu hatazami matendo pekee ya nje, bali hata moyo ndio anaangalia zaidi. Sawa, nje unaweza ukatuonyesha kwamba wewe unampenda sana Mungu, lakini moyo wako ukoje? Wewe ndio unajua kilichopo ndani ya moyo wako. Amina. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4, Yohana Mtakatifu sura ya 4, neno la Mungu linasema ya kwamba Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24, neno la Mungu linasema ya kwamba lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote, ndiye mkombozi wetu. Mungu anastahili utukufu wote, na sisi sote tumeumbwa si kwa ajili yetu wenyewe, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ndio maana tuko wazima mpaka sasa, tuko hai mpaka sasa, tunalisikia neno la Mungu na tunaona kwamba linatugusa, tunaona Mungu akisema na sisi waziwazi, kwa sababu tumeumbwa kwa kusudi la Mungu. Ibada ya kweli ni afya kwa ajili ya muamini, Maana inakuleta karibu na Mungu, Na muumba wako. Na unapokuwa karibu na unapokuwa na ushirika na Mungu au muumba wako, inakupa nguvu zaidi, amani na uongozi wa Mungu katika yote unayo yafanya, katika yote unayoenda nayo. Unakuwa na amani zaidi kwa sababu Mungu anakutia nguvu, ndio muumbaji wako, ndio pumzi yako. Sasa unapoendelea kuwa na ushirika naye, ina maana unazidi kupata nguvu zaidi. Amina. Na unapomkaribia Mungu naye anakukaribia, na mwenye utukufu akikukaribia atakufunika na ule utukufu wake. Haleluya. Wanasema dini tembea na waridi ili na wewe unukie. Sasa Mungu yeye anao ule utukufu wake. Unapomsogelea Mungu akaona mtoto wangu huyu amenisogelea, akikusogelea na yeye unategemea nini? Utukufu wake utakufunika. Utukufu wake ukikufunika unategemea nini? Magonjwa yako yatapona. Zile shida zako zitatatulika. Yale ambayo unaona magumu kwako yatafanikiwa. Amina. Ukisoma kitabu cha Yakobo, neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, twende tukafungue. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, neno la Mungu linasema ya kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Inatupasa tumkaribie Mungu. Tukimkaribia Mungu na yeye atatukaribia sisi. Mungu akija kutukaribia sisi, sisi ndio tunakuwa katika upande wa advantage. Amina. Mungu ndiye pekee anayestahili kuabudiwa. Amina. Na utukufu wake haufananishwi wala haulinganishwi na kitu chochote. Ukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11, neno la Mungu linasema ya kwamba umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Na ukienda tena kusoma kitabu hichi hichi cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12 na wa 13, neno la Mungu linasema, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Amina. Mungu pekee ndio anayestahili kuabudiwa. Na ibada pia ni uhusiano wa karibu na Mungu unaoonekana katika maisha yanayomtii na kumheshimu Mungu. Mpe Mungu ibada ya kweli, maana anastahili yeye peke yake. Jitoe kwa Mungu kwa kweli, kwa sababu yeye pekee ndio anayestahili. Haleluya. Kwa hiyo leo tunakwenda kumwabudu Mungu na katika majira ambao utapata, katika wakati ambao utaupata wa utulivu zaidi, kaa umwabudu Mungu katika nyakati kama hizi. Mwabudu Mungu, jitoe kwa Mungu, wala usiangalie shida ambazo uko nazo, usiangalie changamoto ambazo uko nazo, jitoe kwa Mungu. Amina. Mwabudu Mungu katika roho na kweli, nawe utakwenda kuona jinsi ambavyo yeye mwenyewe ataendelea kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Mwabudu Mungu kwa sababu anastahili. Amina. Basi mpendwa, je, wewe umeokoka? Mimi ninakutangazia leo habari njema za Mungu anayeokoa, za Mungu anayeponya, Mungu anayerejesha, Mungu ambaye ni msaada wa kweli. Huyu Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, mwenye nguvu zote, mwenye heshima, ambapo viumbe vyote vinamuinamia kusema kwamba anastahili. Anakuita leo umpokee, anakualika leo ukapata kwenda kumpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Yeye anakupenda, ndio maana anakuita leo. Haijalishi hali uliokuwepo nayo, haijalishi namna ambavyo umepita, lakini leo anakuita kwa sababu ana haja na maisha yako na anakupenda. Basi kwa wewe ambaye umeokoka na ukarudi nyuma, ama wewe ambaye haujaokoka kabisa, Na unasikia ujumbe huu na unaona moyoni mwako kwamba Mungu anasema na wewe, karibu ukapate kwenda kuokoka, karibu ukapate kwenda kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aende akatende jambo jipya katika maisha yako, nawe mwenyewe utaona ni kwa namna gani ambavyo Mungu atakusaidia na Mungu atakutetea katika yote. Yeye Mungu ni mweza wa yote. Mpendwa, jiachilie kwa Mungu. Usiseme ya kwamba mimi nitaokoka kesho, mimi sasa hivi bado niko duniani. Usiseme kwamba mimi nitaokoka nikizeeka, kwa sababu mimi sasa hivi bado ni kijana na ujana una mambo mengi, nataka niuishi ujana na starehe. Sikiliza nikwambie mpendwa, haujui kesho nini itakuwa, haujui kesho kutwa nini itakuwa, haujui baadaye masaa machache mbele nini itakuwa. Yote hayo yako mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo leo unavyosikia ujumbe huu, kata shauri lako na ukapata kwenda kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Okoka leo mpendwa, moyo wako ukabidhi kwa Bwana. Yeye atahusika na maisha yako, yeye atakugusa na wewe mwenyewe utapata kwenda kuona namna ambavyo maisha yako yataimarika siku hata siku. Basi mpendwa, karibu karibu ukapata kwenda kuokoka leo katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu, amen. Utaomba pamoja na mimi maombi haya. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimelisikia neno lako, ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninaomba unitakase uovu wangu wote. Ninakupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo. E Bwana, ninakuomba unipe Roho wako Mtakatifu anisaidie kunipa nguvu za kuweza kushinda dhambi na kushinda yale yote ambayo yamekuwa yakinirudisha nyuma. Karibu katika maisha yangu e Bwana, tawala maisha yangu e Bwana, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Amina. Mpendwa, hongera sana. Hongera kwa kuokoka na hongera umechagua fungu lililo jema. Wacha niende nikaombe. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako na kushukuru kwa ajili ya wapendwa wako hawa Bwana, ambaye siku ya leo Bwana wamekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe umehusika na wao. Baba, nawakabidhi mikononi mwako wewe Mungu muumbaji, wewe Mungu ambaye unaokoa, wewe Mungu ambaye unaponya, wewe Mungu ambaye unafanya jambo jipya, wewe Mungu ambaye haufananishwi wala haulinganishwi. Namkabidhi kila mmoja mikononi mwako Mungu. Ninamwombea nguvu za kuweza kushinda dhambi, ninamwombea nguvu za kuweza kusonga mbele na kuto kurudi nyuma. Ninamwombea nguvu e Bwana, nguvu zako e Mungu kaziachilie juu yake e Bwana, akapate kwenda kuona uzuri wa utakatifu wako, akapate kwenda kuona uzuri wa wokovu katika jina la Yesu. Basi e Bwana, ninakuomba wewe mwenyewe ukapate kwenda kutenda, wewe mwenyewe ukapate kwenda kufanya, wewe mwenyewe ukapate kwenda kuonekana katika jina la Yesu. Baba, tawala maisha ya kila mmoja. Ninapangua kila roho za kurudishwa nyuma na zile roho zote za uharibifu na zile roho zote za kukatishwa tamaa na zile roho zote za malipizi na roho za visasi, ninazitengua na kuzipangua na wakabidhi wote mikononi mwako Mungu. Ninakuomba wewe Bwana mwenyewe ukapate kwenda kumgusa kila mmoja na kumhudumia kila mmoja sawasawa na mahitaji yake kama vile mapenzi yako yalivyo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe unatenda. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Haleluya. Baba, nasema ni asante, ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Asante Mungu. Oh, Mungu unatenda. Asante Mungu. Basi wapendwa, twende sasa tukamwabudu Mungu. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukamguse kila mmoja tunapoenda kukuabudu, tunapoenda kukutolea ibada za moyoni mwetu, tunapokuabudu wewe, tunapokutukuza. E Mungu, msaidie kila mmoja akapate kwenda kukuabudu sawa sawa na vile utakavyo, sawa sawa na vile upendavyo. Tusaidie Bwana, tuweze tukakuabudu, maana sisi hatujui Bwana, wewe ndio unaijua. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, tufundishe, tuelekeze, omba ndani yetu, kwa sababu imeandikwa, Roho alituendea kwa kuugua kusikoweza kutambua. Ninaomba ukatusaidie kuomba, maana wewe ndio msaada wetu katika jina la Yesu. Oh, yanda Mpendwa, jiachilie kwa Mungu. Mungu yuko mahali hapa sasa na anatenda kazi kwa namna ya kipekee. Achilia moyo wako uwe wazi. Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti. Kama unasimama, simama. Mwabudu Mungu kwa vile ambavyo unasikia ndani yako. Kama unalala chini, uko sehemu nzuri, lala chini. Kama uko ndani kwako ama sehemu ambayo unaweza kujiachilia vizuri, fanya hivyo. Jiachilie kabisa kwa Mungu, jiachilie kabisa, jiachilie, moyo wako ukawe wazi kabisa, jiachilie mbele za Mungu. Mungu anahudumia kila mmoja katika jina la Yesu. Baba, ninakuwaombea kila mmoja, kama kuna chochote ndani ya mioyo ambacho kimekamata, kama kuna roho ya kutokusamehe Bwana, ninaomba Mungu ape neema ya kusamehe, tupe neema ya kusamehe Bwana. Kama kuna roho Bwana ambayo inatuzuilia kukuabudu wewe katika roho na kweli Bwana, tunakuomba ukatuondolee tuweze tukakuabudu Bwana. Mioyo yetu tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, naomba ukatupe moyo wa kuweza kuachilia na kusamehe Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana, ninakushukuru. Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, ninakuabudu, ninakutukuza wewe peke yako. Mungu, ni nani wa kufananishwa na wewe, muumbaji wa vitu vyote? Ni nani wa kulinganishwa na wewe, mwenye upendo ambaye Bwana ukamtoa mwana wako wa pekee Bwana afe kwa ajili yetu, ili Bwana sisi sote tukapate kwenda kuokolewa, ili leo Bwana niwepo mahali hapa kulitangaza neno lako, ili leo Bwana watoto wako hawa wawepo mahali hapa kukuabudu wewe na kulitangaza na kushuhudia Bwana nguvu na uwezo wako katika maisha ya wanadamu. Baba, ninakuabudu, tunakutukuza, tunaliadhimisha jina lako muda kama uwe Bwana, tunaliadhimisha jina lako Bwana, tunakuabudu Mungu uliye mtakatifu. Wewe Mungu usiyeshindwa, wewe Mungu unayetenda mambo makuu, unayetenda mambo ambayo hayaelezeki. Baba, tunakuabudu, tunakutukuza wewe peke yako. Wewe ni mwaminifu Bwana, hakuna zaidi yako. Wewe Mungu unatenda mambo yaliyo makubwa Mungu. Wewe Mungu unayejua kuviinua vilivyo vinyonge kutoka mavumbini na kuvipandisha, kuviketisha na wakuu. Oh Bwana, tunakuabudu Mungu ambaye unafanya kazi, hausaidiwi na mwanadamu awaye yoyote. Hakuna anayekusaidia wewe kufanya kazi Bwana. Oh, chanda chako tu Bwana kikinyooka sehemu moja, ukinyoosha chanda chako tu we Bwana, mambo yote yanabadilika Mungu. Bwana jemedari wa vita, tunakuabudu. Hakuna vita ambayo Mungu wewe hauijui wala hauiwezi. Wewe unasema wewe ni Bwana, Bwana wa vita, eh? Baba, tunakuabudu, tunakutukuza, unayestahili kuabudiwa Mungu. Wewe tunakuabudu, tunakutukuza, unayestahili kuabudiwa Bwana. Hakuna zaidi yako wala hakuna wa kufanana na wewe Mungu. Baba, pokea sifa za mioyo yetu, maana hatuna zaidi yako wewe Bwana. Baba, pokea sifa za mioyo yetu, maana hatuna mwingine zaidi yako Mungu. Baba, tunaliabudu jina lako na kulitukuza Bwana. Tunashuka mbele zako Mungu. Tunashuka wewe Mungu uliye mtakatifu unayestahili e Bwana. Tunashuka tunakuabudu wewe Mungu, tunakuimbia wewe wimbo mpya Bwana, tunakuimbia wewe wimbo mpya ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu inakuabudu wewe Bwana, tunakutukuza Mungu. Maisha yetu ni ushuhuda, hata kuwepo na uzima leo sisi ni ushuhuda Mungu, kwa sababu wako wengi ambao walitamani kuwa hai au walitegemewa kuwa hai ama walitegemea kuwa hai, lakini leo hawako. Leo Bwana, watoto wako tuko mahali hapa, ni ushuhuda mkuu Bwana, katika jina la Yesu. Baba, kuwepo na pumzi tunayoipumua hii ni ushuhuda, tunakuabudu. Tunaona jinsi ambavyo unatenda kazi katika maisha yetu Bwana, and tuna appreciate ile kazi kubwa unayoifanya katika maisha ya kila mmoja Bwana. Ikawa mwezi wa kwanza na sasa ni mwezi wa saba Mungu, 2026. Ni neema yako tu e Bwana, ni neema yako tu Mungu, tunakushukuru. Ni neema yako Bwana tu, tunakuabudu, tunakutukuza Bwana, tunahubiri Bwana habari zako kwa mataifa. Ndio maana tuko mahali hapa Bwana, bila uoga, bila uoga Bwana, wala bila aibu kusema ya kwamba Yesu unaokoa. Wacha mataifa wajue ya kwamba unaokoa, wacha watoto wako wajue ya kwamba unaokoa, wacha watoto wako wajue ya kwamba wewe ndio mwenye maarifa kuliko maarifa yoyote ya dunia hii. Wewe ndio mwenye maarifa kuliko hata artificial intelligence ambayo tunaiona leo.
Wewe ndio mwenye maarifa yote, e Bwana, kwa sababu vitu vyote vimeumbwa na wewe. Oh Mungu, tunakutukuza, tunakuabudu Bwana. Tukiangalia ndege zinaruka angani na roketi zinakwenda mwezini. Oh, wewe ni ultimatum, wewe ndio unayajua yote, wewe ndio unaweza vyote. Wewe umeiumba dunia, hakuna nguzo ambayo tunaiona imesimama ya kwamba kuna nguzo mahali pale imesimama kwa ajili ya kuweka hilo wingu mahali hapo na hii ardhi mahali hapa. Wewe umeumba, hakuna nguzo. Wewe umeumba kwa namna ya ajabu Baba. Tukitafakari samaki wa baharini, tukitafakari viumbe mbalimbali Bwana, tukitafakari living organisms mbalimbali Bwana, tunauona ukuu wako Bwana, tunaona nguvu zako, tunaona uweza wako, tunaona Mungu ambaye haufananishwi wala haulinganishwi na chochote Baba. Ndio maana tuko mahali hapa bila aibu kusema ya kwamba wewe unastahili Baba. Tunakuabudu katikati ya mataifa, tunasema Mungu wewe unaweza, tunasema Mungu wewe unafanya, tunasema Mungu wewe haufananishwi, tunasema wewe Mungu unaweza Baba. Tunakuabudu, tunakutukuza Baba, tunakuabudu, tunakutukuza Baba, tunakuabudu wewe peke yako. Ni wewe unayestahili Bwana, wala hapana mwingine. Pokea sifa za mioyo yetu e Bwana, pokea sifa za mioyo yetu e Bwana, pokea sifa za mioyo yetu e Bwana. Tunakuabudu wewe peke yako Mungu. Yeah, asante Bwana kwa sababu ni wewe pekee Mungu. Tukitafakari hata mwili wa mwanadamu, yay. Oh, hey, wanadamu wakatengeneza robot, lakini mwanadamu hawajaweza kumuumba tena. Mungu ni wewe ndio unayeumba. Tukitafakari jinsi ambavyo watoto wanazaliwa Bwana, hata wanakuwa wakubwa, hata wanakuwa mashuhuri. Je, ni jambo la kawaida Mungu? Je, ni jambo la kawaida Bwana tunayoyaona hapa Mungu? Tunaona vitu vikubwa vilivyofanywa hapa duniani leo. Ni wewe Mungu ndio umeweka uweza ndani ya hao wanadamu wa kuweza kuyafanya, kuweza kutengeneza. Mungu ni wewe Bwana, ni wewe wala si mwanadamu, ni wewe, ni wewe Bwana, ndio maana tuko mbele zako. Oh, mpe Mungu ibada, anastahili. Msifu Mungu kwa moyo wako wote, muabudu Mungu, anastahili. Iyo, asante Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja Bwana. Oe, wewe Mungu unaweza, wewe Mungu unatosha, wewe Mungu unastahili. Ni wewe Bwana, hakuna zaidi yako. Ni wewe Bwana, hakuna kama wewe. Oh, hakuna zaidi yako Mungu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tunakutaka Bwana. Oh, sisi ni wakwako wewe mpaka utakaporudi. Oh, mwambie Bwana mimi ni wako Bwana mpaka utakaporudi. Mwambie Mungu kwamba wewe ni wa Mungu mpaka atakaporudi, hautabadilika, na Mungu akupe neema, chochote kisikutoe katika njia ya Mungu mpendwa. Oh, asante Yesu.
Mimi wako milele, mimi wako hadi urudipo. Yesu mimi wako, mimi wako, mimi wako milele, mimi wako alibera hadi urudipo.
Yesu. Thank you, Jesus.
Yesu mimi wako. Mimi nataka ushirika na wewe.
Hallelujah.
Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho.
Haleluya. Mungu aendelee kuwa na ushirika na wewe katika jina la Yesu. Basi natamka uzima, baraka, mafanikio. Mungu akaendelee kukupa moyo wa kumwabudu yeye. Usirudi nyuma wala usirudishe nyuma. Mungu akukupe neema ya kuweza kushinda dhambi, na katika yote utakayoyashika ukamuone Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu tumeomba.
E Bwana, tunakushukuru na nasema asante kwa ajili ya kila mmoja, kwa sababu wewe Mungu umetenda. Uzima ukawe pamoja na wewe, wala asiwepo yoyote yule wa kukutoa katika njia za Bwana, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen.